Tukasema mtu ni roho, mtu ni mwili na mtu ni nafsi. Sasa lazima uiombee, kwa sababu maandiko matakatifu yanasema ya kwamba lazima uiangamize nafsi ili uweze kuiona baadaye. Mtu yeyote ambaye anataka kuokoka, wokovu sahihi, au mtu ambaye ameokoka kweli, lazima aikane nafsi yake leo aweze kuiona kesho. Lazima akubali kuyakataza yale matakwa ya nafsi yake, yale mapenzi ya moyo wake ambaye anamuonyesha ni sawa kuyatenda ili aweze kuiona kesho. Anapoyakataza atakuwa amefanya ushirika na Roho Mtakatifu ili sasa aweze kuyatenda ya Mungu. Na ndio maana Yesu akasema, mtu yeyote anayetaka kuwa mwanafunzi wangu ni lazima abebe msalaba wake kila siku na anifuate mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima uangamize nafsi yako leo. Sasa kuna namna ya kuiombea moyo. Moyo ni madhabahu muhimu sana, ambapo ndipo